Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Karibu mpenzi wa Kismaty Media Company, Kismaty TV. Mbele yenu ni Mary Emmanuel Mole au Mary Kismaty. Leo tunaye mada nzuri ya mwanamke mshupavu na wanawake washuhuri. Ataenda kutufundisha mengi kuhusiana na elimu yetu ya kijamii. Tunaweza kupata mambo mengi mazuri kwa sababu Kismaty TV tukiona wamama mashuhuri lazima tuwafate, tutende tukahojiane nao, tukapate kujifunza mengi yao ambao wanayo ili tuweze kukusogezea wao. Bila kupoteza muda, twende tukakutana naye mwanamke mashuhuri. Mtazamaji wa Kismaty, kama nilivyowaambia leo tuko na mama mashuhuri na leo tuko naye hapa. Ni muda wake sasa wa kwenda kujitambulisha, mkamfahamu ametoka wapi, anaitwa nani na bidhaa hizi zitazipata wapi kama unavyoziona. Karibu mama.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba, habari za siku mwanangu?
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Asante sana. Mimi kwa majina ninaitwa Immaculate na wamenizoea kwa jina la Mama Zinduka aka.
Wow. Kumbe Zinduka ni kampuni yako. Nimesikia sana Zinduka Zinduka. Mimi nikafikiri labda ni maigizo.
Hapana, kampuni yangu ilikuwa inaitwa Zinduka Mwanamke na niliweza kuelezea mambo mengi sana kuhusiana na bidhaa za kilimo. Lakini leo ninakuja na bidhaa za afya.
Nimeona hapo umetuletea yaani bidhaa mpaka nachanganyikiwa, natamani kugusa.
Kwa kweli. Sasa labda niweze kuelezea bidhaa ambazo ziko hapa mbele yetu na zinatokea kampuni gani na zinatusaidiaje.
Bila shaka, karibu mama.
Asante sana. Mimi nina market bidhaa zilizotokana na kampuni ya Longrich.
Okay.
Kampuni hii iko kule nchini China na kampuni hii ina miaka 30. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imeweza kutengeneza hizi bidhaa kwa kutokana na jinsi ambavyo wameweza kudili na makampuni mengi sana ikiwepo Unilever, ikiwepo Elizabeth Arden, Adidas. Na hiyo kampuni baada ya kufanya bidhaa hizo za makampuni mengine waliona kuna faida kubwa sana. Sasa kuanzia pale ndani ya miaka 7 wametengeneza bidhaa zao wenyewe ambazo wameamua kuziuza kwa njia ya MLM au network marketing.
Okay.
Na network marketing maana yake ni kwamba unaingia kwenye kampuni fulani ambayo inafanya mambo ya network marketing, kumarket zile bidhaa baada ya kuona zinasaidia nini au zina ubora gani, haswa nyingi zinakuwaga za afya.
Kwa hiyo unataka kuniambia hizi bidhaa zimetoka nchini China na unauza kwa njia ya network?
Zimetoka nchini China. Tunauza kwa njia ya network, lakini kampuni pia imesajiliwa hapa Tanzania.
Okay, vizuri.
Imesajiliwa hapa.
Na mtazamaji angependa kujua kwamba bidhaa ni aina gani?
Aha. Kampuni ya Longrich kwenye network marketing wana bidhaa karibu 2000. Na bidhaa hizi ni za kawaida kabisa, lakini unapozitumia kikawaida zinakusaidia kiafya. Kivipi? Kwa mfano, kwa nini mimi niliamua kutangaza hizi bidhaa za kampuni ya Longrich? Ni kwa sababu niliona hichi kikombe. Kikombe hichi kina madini ndani yake zaidi ya 13. Na madini hizi zinasababisha maji yakiwekwa kwenye hichi kikombe, haya maji yanakuwa alkaline.
Maji ya kawaida au kuna maji special?
Maji ya kawaida yanakuwa alkaline.
Okay.
Na haya maji yanapokuwa alkaline yanatoa acidic kwenye mwili. Na sio alkaline tu inapatikana kwenye yale maji, pia yana madini ya zinc na madini ya calcium. Nafikiri unafahamu umuhimu wa hayo madini kwenye mwili.
Ya, kwa mimi naweza nikafahamu, lakini kuna wale ambao hawawezi kujua nini maana ya calcium, nini maana ya zinc, kwa sababu sio wengi wamesoma wakajua.
Aha. Madini ya zinki yanasaidia sana kwenye mwili, haswa kwenye mambo ya uzazi.
Okay.
Ukikosa madini ya zinki, wanasema hauwezi kuperform au hauwezi pia kuzalisha. Kwa hiyo madini ya zinki ni muhimu sana. Kwenye vyakula vya kawaida unayapata kwenye bamia, kwenye mbegu za maboga. Hatuna mazoea ya Tumia vile vitu, mbegu za maboga, sio wengi wanaotumia.
Ni kweli.
Lakini unapotumia maji, kwa sababu maji kila mtu anatumia, ukiweka humu tayari unapata yale madini automatically.
Kwa hiyo hicho chombo ni kama, yani hiyo chupa ni kama mashine au ni kama ni yani kitu gani? Kwa sababu mtu akisema kwamba kuna inabadilika kuwa maji, mfumo gani? Yani nini kinachobadilisha?
Aha, wakati ukiangalia mtoni, watu wanaweza kuwa wanaoga sehemu nyingine, lakini huku chini watu wanakunywa maji na yanakuwa tu salama. Ni kutokana na yale madini yaliyoko kule mtoni, mawe fulani. Sasa hawa waliona ile teknolojia wakaweza kuifanyia utafiti na kuweka zile madini humu ambazo zinaweza kusababisha maji yakapata yale madini.
Okay. Okay. Kwa hiyo ni mfumo kama wa chemchemi waliotumia.
Exactly.
Maji yanayotiririka kutoka mlimani, wametumia mfumo huo wakaweka pale ndani ya chupa.
Ehe, ehe, ehe.
Okay, that's good.
Kwa hiyo hichi kikombe ndio bidhaa mama ya hii kampuni katika hizo bidhaa 2000. Ningependa nionyeshe demo kidogo ya hichi kikombe
Kabla hujaonyesha demo, ningetaka kujua kwamba ukitumia maji kama mtu ambaye ana magonjwa mbalimbali, je, anaweza kapona?
kabisa, kwa sababu mimi siku ambako nilisikia hichi kikombe wanakielezea, nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa amelazwa kitandani miaka 3 na alikuwa na tatizo la pingili za mfupa wa mgongo ilisagika. Kwa hiyo niliweza kukichukua hichi kikombe nikaenda kumwambia akitumie, na aliweza kukitumia hichi kikombe. Fikiria mtu amelazwa kitandani miaka 3, aliweza kutumia maji yaliyotoka kwenye hichi kikombe, amenyanyuka na sasa hivi anatembea kabisa.
We.
Kwenye x-ray yake ukiona
Jamani. Kwa hiyo kikombe ni kama miracle. Bali msingeita Longrich, mngeita miracle cup.
wanaita PI cup na
Kwa hiyo unaweza ukatumia hicho kikombe ukaamka kitandani na ukapona kabisa kwa yule ambaye ana matatizo ya mifupa.
kabisa. Ehe, unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya hayo madini ya zinki, madini ya calcium na hiyo alkaline iliyoko kwenye maji. Alkaline ina tendency ya kutoa acidic kwenye mwili, na ukitumia maji sana kutoka kwenye hichi kikombe pia utapungua, kwa sababu inaenda kutoa yale mafuta extra yaliyoko kwenye mwili na inaenda kutoa uchafu. Nimewapa watu wengi maji hapa, hasa wale waliokuwa hawapati choo vizuri, anakwambia ninapata choo vizuri sana.
Kwa hiyo pia inalainisha choo.
Yeah.
Kwa hiyo basi mtazamaji, hichi kikombe kitakuwa ni tiba kwako. Kwa wewe ambao una matatizo mbalimbali ya choo kuwa kigumu, kwa sababu choo kuwa kigumu kuna matatizo mengi kama unavyojua ya mtu akiwa na choo kigumu anakuwa anasababisha kinyama kwenye sehemu za siri ambayo ndio haja kubwa. Kwa hiyo hicho kikombe mtazamaji ni tiba yako. Tofauti na vile mama amesema kuna watu wengi wamepona kutoka kitandani kwa kutumia hichi kikombe. Mimi kwangu nitaita miracle mama. Naomba mimi niite miracle.
Karibu sana, karibu sana.
Basi tuoneshe ya ufanye practice, tuoneshe jinsi gani ya mtazamaji atakavyotumia baada ya kununua hichi kikombe.
Ningependa kuonyesha demo. Sawa kabisa. Ukiangalia utaona jinsi ambavyo tunaweza
Naomba nikusaidie kutoa kwa sababu mimi na wewe lazima utumie maji ya Kilimanjaro.
maji ya aina yoyote, lakini nachokifanya hapa ili uweze kuona hii alkaline iliyoko kwenye hichi kikombe na haya maji.
Lakini bora yawe masafi.
Haya maji ya Kilimanjaro ni mazuri kabisa, lakini ni neutral kwa sababu pH ya maji ya Kilimanjaro ni 7.0. Lakini yakiingia kwenye hichi kikombe pH yake inapanda mpaka 8.5 mpaka 9 na kufika 10.
Okay.
Kwa hiyo utaona tu
Wewe lazima ukinunua maji uangalie kwamba pH ya maji ni ngapi ili uweze kuweka ndani ya maji.
yeah.
Okay. Na hichi kikombe ikiwa ndio kipya kabisa ndio mtazamaji amekinunua.
Kwa hiyo
Ata direct ataweka maji vile unavyoweka au kuna mbinu nyingine, kuna process ya kwanza kufanyia kikombe mpaka ndio uanze sasa kwenye matumizi?
kikiwa hichi kikombe kuna jinsi ambavyo tuna treat siku ya kwanza kabisa umekinunua. Utakiweka tu maji ya moto, alafu utasafisha, utamwaga kama mara 3 hivi, tayari umesha kineutralize.
Okay. Kwa hiyo hakina process ndefu.
Kwa hiyo hapana kina process ndefu.
Okay.
Kwa hiyo tuangalie maji ambayo yametoka kwenye chupa ya Kilimanjaro na tuangalie maji.
Haya, mtazamaji, ni maji ya Kilimanjaro imewekwa kwenye glasi ya kwanza.
Ukiangalia hapa hamna maji.
Hamna maji. Yeah.
Sasa tuangalie maji mengine ambayo yatakuwa yametoka kwenye kikombe cha Longrich.
Okay. Ambayo ni kikombe cha Miracle. Kwa jinsi nilivyosema ni kikombe kinaitwa Miracle.
Kwa kweli.
Yeah.
Sasa haya maji ambayo yatakuwa yametoka kwenye kikombe cha, nitatikisa kidogo kama sekunde, kama dakika moja au sekunde tu, ili kuweza kuhakikisha haya maji yameweza kupata yale maji.
Kwa muda gani? Au sekunde? Okay. Umesha, okay. Na mtazamaji anapokwenda kutumia maji lazima awe na shake.
Atasheki kidogo, atayaacha kama dakika 3, then anaweza kunywa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tuangalie haya maji yaliyotoka kwenye chupa ya Kilimanjaro, tuhakikishe je, pH yake ni 7.0 kama hii ni pH tester.
Na okay. Hii test ni kila mmoja lazima atumie au ni kwa sababu tu okay.
Hapana, ninataka kukuonyesha pH maji ya Kilimanjaro na pH ya maji yaliyotoka kwenye kikombe cha Long.
Kwa hiyo mtazamaji akinunua kikombe hana haja ya kupima.
Hana haja ya kupima, ni tu tunaelezea ili uweze kujua
Okay, sawa. Yaani hapo unamhakikishia kwamba maji haya yako tofauti na yale maji ambayo yako direct kwenye chupa.
tofauti. Tofauti. Kwa hiyo wataalamu wa kupima pH wametutengenezea kitu tunaita pH tester, na hii pH tester ndio itakusababisha uweze kujua pH iliyoko kwenye maji ya Kilimanjaro na pH iliyotoka kwenye maji ya kikombe cha Longrich.
Kwa wale watu wa physics naona wanajua nini ambacho tunakifanya. Kwa wale wenzangu na mimi waliokimbia physics, tunaendelea kuangalia practice.
Sawa kabisa. Yeah. Tuangalie haya maji ambayo yametoka kwenye chupa ya Kilimanjaro. Nitaweka matone mawili kila mahali ili uangalie.
Kwenye maji ambayo yametoka kwenye chupa na maji ambayo yametoka kwenye direct chupa ya Kilimanjaro.
Exactly. Wataalamu wanatupa kala ya maji, rangi ya maji. Kwa hiyo maji ambayo au kimiminika ambacho kinakwenda huku kwenye hizi rangi, haya ni madhara kwenye afya.
Oh, okay.
Tunasema acidic water. Na maji yenye acidic ndio yanakupelekea kuua baadhi ya vitu vilivyoko mwilini mwako, ini, figo na
Yeah. UTI inasababisha.
vidonda vya tumbo unavyopata na nini. Kwa hiyo ukinywa maji haya sana na haujaweza kupata maji ya alkaline, unakuwa unajiumiza bila kujua. Kwa sababu kansa kama kansa inakuja kuonekana ikifika stage 3 au 4. Lakini huku kwenye stage 1 huwezi kujua.
Huwezi kujua. Kwa hiyo unaweza ukaishi nayo sana.
Lakini kwenye stage 1 ndio tuna detox sasa na maji kama haya. Sasa tuangalie maji inatupa rangi, na ukiona rangi iko hapa ni 7.0 ambayo ndio maji ya Kilimanjaro. Sasa angalia haya maji yaliyotoka kwenye chupa ya Kilimanjaro.
Chupa ya Kilimanjaro.
Chupa ya Kilimanjaro. Alafu tukienda kwenye kala, unaweza kuona yako kwenye kala hii hapa.
Yamebadilika ya. Yeah.
Ina maana ni maji neutral, sio mabaya, ni mazuri, lakini pH yake ni 7 kama walivyosema.
Lakini yako neutral.
Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona pH 7. Je, yale maji yaliyotoka kwenye kikombe cha Longrich?
Naona imebadilika kabisa kidogo yafanania na t-shirt yako.
Umeona eh? Sasa tunaenda kwenye maji ambayo yana alkaline.
Okay.
Ukiangalia hapo utaona ni alkaline. Kwa hiyo imekwenda kwenye 8.5 huko, inakwenda kwenye 9. Kwa hiyo alkaline ya kutosha.
Kwa hicho kikombe cha Longrich kinaonekana kwamba yana alkaline ya kutosha sababu yamebadilisha maji.
Kabisa. Ukiangalia hapa utaona tofauti kubwa.
Kwa tofauti kabisa ya.
Umeona eh?
Yeah.
Kuna tofauti kubwa. Sasa unapokunywa yale maji ambayo yana alkaline, yanakwenda kudetox na kutoa acidic kwenye mwili ambayo inakusababisha wewe kupata maradhi. Kwa hiyo ukizoea kunywa haya maji utakuwa moja kwa moja unajisafisha kila wakati. Sasa angalia hapa, haya maji yana alkaline, niweke kwenye maji ambayo yako neutral yote.
Yako neutral. Yote yamebadilika yamekuwa alkaline.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo unapokunywa sasa unakuwa umekunywa alkaline water. Umeona?
Na unakuwa yaani umekunywa tiba
Umekunywa tiba, maji tiba. Kwa hiyo ni maji yaliyotoka kwenye kikombe cha Long.
kwenye kikombe cha Longrich.
Ndio maana unapompa mtu anakunywa maji yaliyotoka hapa, anapona. Kwa sababu
Na vipi kuhusu pressure? Maana naona watu wengi wanasema kwamba na pressure yangu imepanda, ngoja ninywe maji kutoka kwenye kikombe cha Longrich. Nilisikia hivi nikafikiri labda ni miujiza.
ni kweli.
Yaani labda ni romance, yaani sio kitu ambacho ndio maana nilikutafuta uje unielezee.
Ni kweli kabisa. Yaani watu wengi waliotumia maji kutoka hapa, kama ana sukari ina balance.
Na kama ana pressure pia inatulia.
Inatulia, ina balance.
Lakini haiponi kabisa.
Itapona. Kwa nini? Kwa sababu anaenda kutoa kile kitu ambacho kimesababisha ile pressure. Unaona haya maji yataenda kutoa yale mafuta ambayo yameziba kwenye Mirija ambayo inapitisha damu.
Kwa hiyo inafungua mirija.
Kwa hiyo yale maji yanaenda kusafisha, ni kama bomba likianza kuziba.
Okay.
Kwa hiyo damu inavyopita inasukuma, inakutana na mafuta, haiendi vizuri. Lakini haya maji yanapopita yanaenda kusafisha yale mafuta pale,
Okay, nashukuru sana kwa zoezi la pili.
au tunaita cholesterol.
Hata leo umenitoa ile kuogopa. Maana mara ya kwanza nilikuwa nasema kikombe gani? Kwani hichi kikombe yani kinabadilika? Yaani naona kama ni mashine ilivyo ndani ya kikombe, labda utapress kwenye umeme, kumbe ni kitu ambacho kiko ndani ya kikombe.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asa.